Andika shukurani. Au kwa unaweza kuandika sana, andika uhusiano kati ya shukurani na kufunguliwa kwangu. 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 Siku zote anayeshukuriwa au anayeshukuru anamfanya Mungu amtendee tena. Siku zote anayeshukuru anamsababisha, nisiseme kwamba anamshawishi Mungu kumtendea tena, lakini anamfanya Mungu kuwa na kiu ya kumtendea huyu mtu zaidi ya alivyofanya. Kwa maana hii, asiyeshukuru hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa. Leo nikikununulia kipotabo cha koka alafu ukaniambia kwamba hichi kisoda mimi ni kidogo sikitaki, kichukue tu basi niletee kingine. Moja kwa moja mimi nimekupa zawadi ya kipotabo cha koka, alafu wewe baadaye unakuja kunikimbia unataka take away, alafu unarudisha kwamba mimi naomba bana niletee kingine, mimi sikitaki. Moja kwa moja, kwa sababu hukuwa na moyo wa shukurani, kile kipotabo nakichukua na take away haupati, inawezekana urafiki unavunjika siku hiyo. Kuonyesha kwamba kumbe nini? Moyo wenye kushukuru siku zote unafanywa vizuri. Kama mwanadamu leo ukimshukuru anafanya vyema, je, leo ukimshukuru Mungu inaonyesha kwamba basi kumbe atafanya kwa viwango vikubwa zaidi ya jinsi alivyofanya. Ndio maana ukienda kusoma kile kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 17 kinasema hivi: Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hebu angalia. Kwa wakati huo walikuja watu wote 10. Kweli hawa watu 10 wakaombewa na Mungu akafanya na Mungu akawaponya. Lakini kwa wakati Mungu amewaponya, kitu gani ambacho kikatokea tena cha zaidi? Sasa Yesu anashangaa kwamba hivi ule muda ambao ni wa shukurani, wale 9 waliponywa wakasema kwamba Mungu asante, tayari umeshafanya. Sisi tunarudi wapi? Kule kule kwetu. Tulisikia kwamba ule wakati wa kongamano, yule ambaye alipona, baada ya hapo alipopona akaenda kushughulikia uchumi kwa mganga, akafa. Yaani Mungu anakuponya ugonjwa mbaya, mgumu, sugu, badala usimame naye unaenda kwa nani? Kwa mganga. Yaani kwa maana kwamba jamani, Mungu asante, mimi tayari umeshaniponya afya. Afya ndio ilikuwa tu basi ni uwezo wako, lakini kwenye uchumi mganga ndiye anayeweza. Ameenda akafa. Angalia sasa jinsi gani Mungu leo anahitaji kila anachokitenda ashukuriwe yeye aliyetenda. Nakumbuka kwamba nini? Kila ushuhuda Mungu anaokupa hilo ni deni kwako, kwa Mungu. Andika hilo. Kila ushuhuda Mungu anaokupa hilo ni deni kwako. Mungu anakuwa amekupa deni la kumlipa. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba nini? Unayeamua Mungu awe na njaa, ashinde na njaa, au Mungu ashibe ni wewe. Chakula cha Mungu sio kumpenda. Chakula cha Mungu sio kumwabudu, sio kusoma neno lake. Chakula cha Mungu ni kumsifu. Maana yake kitu ambacho anahitaji ili aweze kula njaa iondoke, anahitaji wewe tu kumshukuru, kumtukuza, kumsifu. Hicho ndicho ambacho anachokihitaji. Ndio maana kuna mstari kwamba Akasema mimi sitaki sadaka bali nataka rehema. Nyingine akaandika kwamba wala mimi sipendezwi na moyo sijui unaotoa pasipo kushukuru. Angalia, huenda kuwa ukawa unatoa sadaka lakini hauna shukrani kwenye kile ambacho unachokitoa, bado Mungu kutenda inakuwa ni ugumu. Angalia, kuna aina ya ufungulivu utauhitaji Mungu aufanye kwenye maisha yako, sio kwa kumkemea shetani, kwa kumshukuru Mungu. Kuna maombi fulani ambayo siku hizi nimeyajua na yananisaidia. Huenda kuwa na wewe pia una changamoto kama hii. Mimi hata miezi minne huko nyuma iliyopita, minne kurudi huko nyuma iliyopita, ilikuwa nikiwa sina hela, lazima utajua. Nitanyong'onyea, nitakuwa mpole, nitavaa kiajabu ajabu tu basi kwamba nini? Sina hela. Nitakaa kisema sina, alafu na complain, nalalamika. Mungu jamani, sasa mimi nafanyaje? Mungu jamani, Mungu inakuwaje? Mungu fanye. Hata kama nikiomba, ile kuomba kwa moyo wa ukorofi inakuwa ni ngumu. Unaomba kwa moyo wa upole. Mungu nione huruma eti. Yesu wangu nifanyie hela jamani. Leo nikiwa sina fedha, namwambia kwamba hivi, Mungu nakushukuru kwa maana fedha na dhahabu ni mali yako. Haujanipa sasa hivi lakini baadaye jioni utanipa. Mungu nakushukuru, amen. Tayari nimeshamaliza nini? Maombi nimeenda. Utashangaa kabla ile jioni au baada ya maombi, Mungu anainua fedha ambapo sijui imetokea wapi, inakuja ina solve ile changamoto na inabakia. Shukurani. Alisema kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 10 kwa kwamba wala msinungunike kama hao wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Kuonyesha kwamba kumbe nini? Leo kila anayenungunika kwa hali anayopitia, Mungu anaachilia mtu ambaye ni wa kuharibu maisha yake. Sikiliza hili. Nitakuthibitishia zaidi ya kwamba jinsi gani asiyeshukuru kuna adhabu anayokutana nayo. Ukisoma kitabu cha Malaki 2:2. Kitabu cha Malaki ule mlango wa 2 mstari wa 2. Malaki mlango wa 2 mstari wa 2. Kinasema hivi: kama hamtaki kusikia na hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Angalia, nitazilaani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni mwenu. Angalia, Mungu anasema hivi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni mwenu ili kulitukuza jina langu. Okay. Mungu hitaji lake lilikuwa kwa wakati huo kwenye maisha ya wanadamu ni nini? Jina lake litukuzwe. Hilo tu. Akasema kwa sababu hamkulitukuza jina langu, baraka zile ambazo nilizowapa nazifanyaje? Nazilaani baraka zenu. Pia akasema kwamba hivi, lakini hakika yangu tayari nimeshazilaani. Sasa kama amezilaani unakuta maisha ni magumu. Je, akishazilaani kama alivyosema kwamba hakika nitazilaani, lakini tayari nimeshazilaani. Kumbe leo asiyeshukuru, asiyemtukuza Mungu, kitu ambacho Mungu anakifanya nini? Hata kile kidogo alichokitenda hukushukuru, Mungu anakilaani. Ngoja nikupe ushuhuda huu siku moja. Ilikuwa tupo kwenye mfungo kama sijakosea wa siku 3 ule wa mwanzo, nafikiri kwenye mwezi wa 9. Kuna wiki moja alikuwa na changamoto kubwa sana ya kifedha. Ilikuwa hata fedha ikija ni 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Hiyo sasa ni mafuta ya gari inatosha. Kwa wakati niko na Prado, unaweka mafuta ya 10,000 hata ijue kwamba haielewi. Ni ya kupigia tu hivi basi, ili liwake afu lizime. Au chomoki nayo hapo. Niko na hali tete. Ikawa naweka mafuta ya 10,000 safari moja mjini, ukirudi tena natafuta hela nyingine ya mafuta. Haitaki kidogo. Ikawa ni kama vile system ya wiki nzima. Tukaingia ule mfungo wa siku 3. Wakati tumefunga tuko siku ya pili, nikaja nikamwambia kwamba namshukuru Mungu amenifungulia malango ya kifedha. Wiki hii mpya hii nimepata fedha kupita hata wiki iliyopita. Sijawahi kupata fedha kama kwa wiki iliyopita. Ukiniuliza kama ni shilingi ngapi, nitakwambia ilikuwa 67,000. Kwa mtu mmoja labda kama atacheka kwamba Prophet, 67,000 wiki nzima unamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa maana wiki hiyo yote sikuwa nayo.
Nikasema kumbe Mungu alikuwa ananipa mamilioni. Ananipa mamilioni yanapita, milioni zinapita kwenye mikono. Nilikuwa simshukuru. Leo amenipa 67,000 kanifundisha kumshukuru. Ndio maana ukifuatilia 85% ya maombi yangu ni shukrani. Ukifuatilia 85% ya ibada ya leo ni shukrani. Kati ya kitu ambacho kina muda mrefu ni shukrani na praise team, hata zaidi ya mimi kusimama hapo. Kwa sababu shukrani ni moja kati ya wajibu ambao unapaswa kuutekeleza leo. Andika hiyo, ya kwamba shukrani ni wajibu wako unapaswa kuutekeleza leo. Mungu amekuleta duniani kwa lengo moja, umshukuru. Mungu amekuleta duniani kwa lengo moja ili uweze kumshukuru. Hilo ndio lengo pekee Mungu alikuleta duniani. Yaani maana yake leo wewe unaishi duniani ili nini? Kuyatangaza makuu ya Mungu. Hivi unajua kwamba ni kwenye Zaburi ile 118:17 ndo alisema kwamba sitakufa bali nitaishi, ndio? Zaburi 118:17 alisema kwamba sitakufa bali nitaishi ili nini? Niyatangaze matendo yako makuu. Okay. Issue ya yeye kuishi ni nini? Asema kwamba jamani, asema Mungu je jamani anaponya eti. Mimi aliliponya, mnajua? Aha. Hii ni moja kati ya shukurani. Kuyasimulia matendo ya Mungu. Kwa kumbe sababu ya wewe kuishi leo ni ili kueleza ule ukuu, ule uzuri, ule utendaji wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Nimekuambia kwamba hivi kumshukuru Mungu ni moja kati ya wajibu mkuu. Nafikiri kwamba ni mara ya tatu nikikwambia hili. Huu ni moja kati ya wajibu mkuu Mungu aliokupa hapa duniani. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, mlango wa pili, mstari wa 13. Ninakimbia haraka utanielewa hivyo hivyo. Haleluya. Kwa ngapi tunapata kitu? Kwa ngapi tunataka tu basi kufunguliwa tushiriki na roho za mizimu? Shukrani kwanza tuachane nayo. Prophet, kwa wanaoshukuru ni wale waliotendewa tu. Okay, ngoja nitakuonyesha ni vigezo gani vya kuweza kumshukuru Mungu. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Nimekuambia kwamba kushukuru ni moja kati ya wajibu ulionao.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13, neno la Kristo linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma.
Wapi? Sorry. Okay. Anaenda pia na wa pili.
Wathesalonike wa pili.
Wa pili, yes, mlango wa pili. Lakini sisi tunamshukuru Mungu bila nini?
Koma.
Kushukuru kumbe ni moja kati ya wajibu wako wa kila siku. Kama unavyompiga shetani, basi na wewe pia shukrani ni moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukifanya kila siku. Wathesalonike wa pili tena 2:13.
Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13 anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Ndio? Thank you.
Amen.
Anasema hivi, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana. Unajua kwamba iko hivi. Hebu kwa tuliosoma Kiswahili tulidadavue ile neno kwamba lakini imetupasa sisi. Imefanyaje? Kwa tuliosoma Kiswahili nikikwambia kwamba hivi leo imekupasa kuvaa nguo refu tu, au labda kama imekupasa kuvaa nguo, maana yake nini? Either unataka au hautaki, lakini lazima ufanyaje? Hebu siku moja tu basi, hebu jitoe tu basi kwamba leo natoka kama Isaya. Mbona Isaya alijikana akatoka akatembea kama alivyo? Lakini utajikuta ya kwamba hivi hata kama kanguo kametoboka hapa, utakuwa na uoga nao, hata kama ni kukaa utakaa kiupande upande, ili hata ambaye yani aliyekaa nyuma yako asikuone. Kama ni muda ambao unakusifu na kuabudu, ametenda mema huyu, ukionyesha kidogo imeonekana. Imekupasa kuficha wala usionekane. Kwa hiyo imekupasa kugeukia upande huu wala usikae vizuri. Kwa nini? Kumetoboka. Kwa hiyo kuambiwa kwamba imekupasa kumshukuru Mungu siku zote wala usikate tamaa, kumbe ni moja kati ya wajibu wako duniani ni kumshukuru Mungu. Nisikize kitu kimoja. Aidha Mungu amekufanyia mabaya au amefanya vizuri. Hebu siku nyingine hata kama kuna ugonjwa umeomba afu bado hauoni kupona, piga magoti kwamba Mungu nakushukuru hata kwa ugonjwa huu, kwa maana ulinipa ukijua kwamba huu Nitauweza kwa imani yangu. Sema amen. Hebu siku nyingine basi nitoe kwamba Mungu, uchumi kweli umekuwa ni mgumu, biashara imekuwa changamoto. Mungu, asante hata kwa hii biashara ngumu, kwa maana ulinipa wewe. Wewe mwambie tu Mungu hivyo, anaelewa. Hivi unajua kwamba leo kumfanyia mtu ubaya alafu akutukane anakuambia kwamba fine, thank you. Asante tu. Hilo ni pigo kubwa kwenye kichwa chako zaidi angekutukana. Kwa maana shukurani imebeba mengi ndani yake. Shukurani imeficha mengi ndani yake. Hivyo Mungu amefanya labda ni mazuri au ni mabaya, Mungu anahitaji kushukuriwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 11, hawa watu walikuwa na maisha magumu, wamefungwa, wamefanyika mateka, lakini angalia katika umateka wao walimshukuru Mungu. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 11. Kitabu cha Isaya 42, Isaya 42:11.
Isaya 42:11, neno linasema, jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe, wenyeji wa Sela wapige kelele toka vilele vya milima.
Endelea.
Mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana asemaye rudisha, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake na kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kuisikia wakati wa ujao?
Okay. Utakuja kuona kwamba ukisoma huu mlango mzima utakuja kuona kwamba hawa watu ambao tunaambiwa hapa kwenye mstari wa 11 kwamba jangwa na miji yake na ipate sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Angalia Biblia kusema kwamba hivi Bwana ataita naam. Cha kwanza ataamsha wivu kama mtu wa vita. Bwana huyu ni Bwana ndiye anaamsha wivu. Alafu atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Maana yake huyu ni mtu ambaye alikuwa analia juu ya maisha magumu alionayo, juu ya kuonewa aliko nako. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba hivi, wewe piga kelele za kunitukuza tu, mimi nitawapiga. Kuna wakati kwenye maisha yako kunakuwa na upinzani mwingi. Mshukuru Mungu kwa upinzani ambao upo, kwa maana hiyo ni moja kati ya ushindi. Hiyo ni moja kati ya shukurani kubwa ambayo ni ya kumuonyesha Mungu. Ngoja nikuonyeshe wana wa Israeli walikuwa wao wana siri moja ya shukurani pale penye vita, na walishinda. Siku zote shukurani, idha ni kwenye raha, ni kwenye furaha, ni kwenye amani, inabeba ushindi. Kuna mwingine ambaye atamshukuru leo kwa ajili ya mema aliyomfanyia au kwa ajili ya matendo mazuri ambayo aliyomfanyia. Utakuja kuona kwenye kitabu kile cha Luka 19:37, Luka 19:37, Luka mlango wa 19 ule mstari wa 37. Utakuja kuona kwamba huyu mtu yeye alimshukuru Mungu kwa ajili ya mazuri ambayo aliyomfanyia. Anasema hivi, hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Angalia, wanafunzi walianza kumsifu na kumtukuza Mungu kwa nyimbo za shukrani. Kwa sababu gani? Matendo walioyaona. Okay. Mungu anavyokufanyia vitu, Mungu anafanya vitu vya tofauti ambavyo viko nje ya uwezo wako, anahitaji kushukuriwa hata kama ni kidogo. Okay, mimi nilikwambia kwamba hivi Mungu alinipa 67,000 nikaja hapa mbele nikamshuhudia na sadaka ya shukrani, nikafanyaje? Nikaitoa. Kwa nini? Kwa maana haikuwepo. Huenda kuwa ni ndogo hata kwangu, huenda kuwa ni ndogo kwa yote, labda kama hata yote ilishabaki kwenye mafuta ya gari tu, lakini utakuja kuona kwamba Mungu alifanya kitu.
Kuna wakati Mungu anakutetea kwenye mambo madogo tu ambayo wewe kibinadamu ukiangalia, Mungu kunipa kiwanja, si nimejichanga changa tu basi hapa nikafanya. Mungu kuinulia mtu tu basi akanilipia pesa ambayo ni ya kuanza msingi wa nyumba. Hamna bana, ni kwamba tu ni mahusiano yangu mazuri na yeye. Lakini Mungu anapofanya hata kama ni kidogo, anahitaji umshukuru ili afanye tena. Mungu hajawahi kufanya tena kama hutamshukuru. Ndio maana tukaona kwenye Luka 17:17, kwa hiyo kama pale hapo wao waliponywa 10, wale kenda wameenda wapi? Mbona amekuja mmoja tu kushukuru? Angalia kitu gani ambacho Yesu alitamka, akasema kwamba hivi, nenda, imani yako imekuponya. Maana yake kumbe nini? Hawakuponywa completely. Walipaswa warudi ili uponyaji wao uweze kukamilika. Sio kwamba Mungu anafanya vitu nusu nusu, lakini kuna vitu ambavyo havikamiliki kwa mara moja. Kuna mtu leo atakuja kwenye ibada ya leo atalipuka pepo. Jumapili tena atafanyaje? Pepo tena. Jumamosi tena pepo. Jumapili tena pepo. Lakini akija siku ya Jumanne hamna tena kitu. Kwa nini? Ufungulivu wake ulikuwa uko kwenye process, ilikuwa ni process. Umekuja leo biashara haijafunguliwa. Acha kukombea Mungu. Mungu asante, bado nitaendelea kukuomba wewe. Mungu asante, kwa maana hata kama nikiacha kuomba bado utabakia kuwa Mungu. Kuna siri moja Mwalimu Mwakasege alifundisha, hakuiongelea lakini alifundisha kwa matendo. Kwa ngapi mnakumbuka siku ambayo mtoto wake alikufa? Alikuwa yupo Mbeya kwenye siku ya 5 ya semina. Nakumbuka. Kila mmoja alisema kwamba ni Freemason, kamtoa Freemason akasema nini. Lakini Mwakasege anapata taarifa ya msiba, alikuja kuelezea baada ya. Anapata taarifa ya msiba, hajaongelea lolote madhabahuni zaidi ya ule wimbo uliovuma sana. Nasema asante. Aliuimba kwa moyo. Nasema asante. Asante. Kwa ndugu zangu wa Mbeya anasema mujovya singala kyala yala hivyo hivyo kina Mwaisa tunafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye mtoto amekufa, maana yake ilipaswa kumbe kwa mtu mwingine angeacha kongamano, angeairisha, si ndio? Ya kwamba hata kama nikisimama jamani, yani akili yangu haijatulia, yani nina stress kupita kawaida. Lakini katika yote bado akatimiza makusudi ya Mungu na akamshukuru Mungu. Mwingine angeelezea mkusanyiko kama jamani, naomba jamani, kongamano basi liishie hapa siku ya 5, kwa sababu nimepata msiba mtoto wangu, naomba nikashughulike na issue za msiba. Lakini jamaa siku ya 5 yuko kwenye semina, siku ya 6 yuko kwenye semina, hayamaliza siku ya 7 kaenda nyumbani. We! Watu waliita Freemason, huduma yake itakufa, hiyo huduma itarudi nyuma. Angalia sasa hivi, kati ya mtu anayekapia umati mkubwa kwa mikoa yote sasa hivi ya Tanzania ni Mwakasege. Kwani wangapi waliomchafua? Ni wangapi waliompinga? Ni wangapi waliosema kwamba ni kafara ya pili baada ya mama yake katoa na mtoto? Nikwambie kwa wakati ufahamu hivi, siku zote Mungu anavyokuletea mtihani, kwenye mtihani ukasimama hodari, huwa baada ya huo mtihani Mungu anatafuta kuwadhibitishia kwamba nyie maadui mlichokuwa hata kama mnakisema huenda kuwa ni kweli au sio kweli. Kila mmoja amini unachokiamini wewe. Nikupe mfano huu. Mimi hata mama yangu mzazi alisema kwamba huyu kashatoa huyu. Alikuja kuitubu hiyo dhambi mwaka huu nilivyoenda Dar juzi, nilimkumbusha. Na tena akaniambia kwamba unaona kwamba hata kwanza mtoto wake amekufa, yani huduma yake imeinuka tena. Kwa sasa hivi anafanya makongamano kupita kawaida. Huwa Mungu anavyokupa jaribu wa mtihani, ukiushinda ule mtihani kama Mungu alivyotaka, Mungu anakupa viwango vingine. Utashangaa kwamba leo anamuita Cornelius kwa sababu anavaa suti ya 150,000. Kesho anavaa suti ya 500,000 ili kweli waseme kwamba huyu ni Freemason kweli. So mimi ni Mungu ndiye anayefanyaje? Ndiye anayefanya, ndiye anayewezesha ili aweze kutukuzwa katikati ya wasioamini. Leo utaambiwa kwamba kwenye hiyo ndoa hiyo mtaona kwamba atatoka, yani hapo kaingia kwa nguvu tu, amelazimisha.
Mungu atakuwa akakuingiza hapo ndani. Mwaka wa kwanza hujapata mtoto, anasema wow, umeona? Mimi niliwaambia hiyo ndoa hamna kitu hapo, mtaona hataachika. Unashangaa tu huna mtoto ndo upendo unaongezeka. My wife, let us go to Dubai, tukapumzike tu. Twende Zanzibar tukapumzike tu. Mwaka unaofuatia mapacha hao hapo. Mwaka unaofuatia mnanunua kiwanja. Mwaka huo huo mnajenga. Mwaka huo huo kabla mjafunga mahesabu ya mwaka, chuma fulani inakuja nyeusi, inakanyota pale pale kimekaa vinyota vitatu, kinaitwa Benz. Imekuja, oh hilo gari watalipaki tu. Ah, wewe sema kwamba Mungu asante kwa maana umenipa Benz. Unajua kwamba nitalimuduje, unajua kwamba service yake nitafanyaje na mafuta yake nitapata. Ukimwambia Mungu shukrani, Mungu asante. Wewe unasemaga olela, olela. Mungu anawaambia kwamba olela. Anawageukia, hautajibu. Mungu anawageuzia kwamba wewe anakutukuza katikati ya wale olela. Jifunze kushukuru. Jifunze kufanyaje? Jifunze kushukuru. Hebu leo amua, unayo kazi hauna kazi. Mungu asante kwa sababu sina kazi, kwa maana wiki hii nitapata kazi. Simple like that. Mungu nakushukuru kwa maana hata nauli ya kuja hapa kanisani Mungu nimeungaunga. Mungu kule nyumbani no balance ya 10,000 tu. Mungu asante kwa maana nikirudi nyumbani simu ya kwanza ni simu ya fedha. Cha kwanza no wadai watanikumbuka. Kuwa mtu wa shukrani. Shukrani inafunika mengi. Shukrani inabeba mengi. Shukrani inainua mengi. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa ngapi tunaelewana? Kwa ngapi tupo tayari kuanza kumshukuru Mungu kwa mambo yote kuanzia leo? Hebu naomba kati ya asilimia kubwa ya mambo kuanzia leo iwe ni shukurani. Mungu nakushukuru hata kwa Ishmaeli kwa maana ananipenda sana. Fine, shukurani. Mungu nakushukuru hata kwa ajili ya huyo anayenichukia, kwa maana Mungu umenipa huyu ni wa kwangu. Ukianza kulalamika kwa Mungu ni moja kati ya ishara ya kushindwa kabla hata hujashindwa. Unapoanza kushukuru ni ishara ya ushindi kabla hata hujashinda. Hebu mwambie jirani yako kwamba ukianza kushukuru ni ishara ya ushindi kabla hujashinda. Hajakusikia? Hajakusikia, mwambie tena kwa sauti. Yes. Umeitwa kwenye interview. Bwana nakushukuru kwa maana hii interview ninaenda kupita bila kupingwa na lolote. Alafu nenda. Bwana Yesu, napinga roho zote, vunjika, toka, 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 toka. Unajikuta mpaka muda unafika kwenye interview, mapepo mamizimu yameamka, maroho yameamka. Muda ambao kupigana tena hakuna. Mwambie kama Mungu nakushukuru, Mungu anatuma malaika. Kama ni kachawi anachapa hiyo mgongo, anarudi nyumbani. Kama ni pepo anachoma hiyo kichwa, anarudi kuzimu. Njia rahisi ya kupiganiwa na Bwana ni kumshukuru. Andika hiyo. Njia ya Bwana, okay. Kwa kwamba njia rahisi ya kupiganiwa na Bwana ni kumshukuru. Njia rahisi ya kupiganiwa na Bwana ni kumshukuru. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, tutasoma mstari wa 17 na wa 22.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20, 17 hadi 20. Neno la Kristo linasema,
17 na 22.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Ndio.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Ndio.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Cha kwanza Mungu anawaambia kwamba wala hamtaji kufanyaje? Kupigana. Hautasema pepo toka. Hautasema kwamba shetani niachie, toka, nenda, niache, achana na mimi. Hautasema hivyo. Amesema kwamba hivi, nyie cha kufanya kesho mfanyaje? Tokeni tu nje. Kaeni hapo nje afu nitawaambia nini cha kufanya. Hamtapigana.
Huenda kuwa wao walijipanga na kuona kwamba mbona magari ya vita hatuna, mbona namna ya kupigana kwetu ni ngumu. Mungu akamwambia kwamba acheni hofu juu ya vita, vita ni ya Bwana. Hebu mwambie jirani kwamba vita ni ya Bwana.
Vita ni ya Bwana.
Mwambie ukishafahamu siri ya shukurani,
Siri ya shukrani,
vita inakuwa ni ya Bwana.
Vita inakuwa ni ya Bwana.
Vita inakuwa ni ya Bwana. Mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Ndio.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Ndio. Hebu angalia. Mungu aliwaambia basi tokeni nje. Wao wametoka nje, wanaanza kuimba na kumtukuza Mungu. Bwana akaweka waviziao maskari, maskari, maskari. Tunaambiwa kwamba hivi wakafanyaje? Wakapigwa wale maadui. Nimeruka hapo katikati ili kukupeleka kwa haraka tusome kwa muda mrefu, lakini mwenyewe utaenda kusoma utaona kwamba jinsi gani Mungu alivyowaambia kwamba simameni hivi, kaeni hivi, kaeni, kaeni hivi, kaeni, kaeni, kaeni hivi, nyie nitukuzeni. Tunaambiwa kwamba baada ya Mungu kuambia kwamba nitukuzeni, tunaambiwa walipoanza kusifu na kumwimbia Bwana nyimbo za kumshukuru, Bwana akaweka waviziao juu ya zile kuta, alafu maadui wakapigwa. Kumbe siri rahisi ya kumpiga adui, siri rahisi ya kupigana kwa njia rahisi uweze kuvuka ni shukurani. Ndio maana ukienda kumuona Paulo na Sila gerezani, walishindaje? Kuomba na kusifu. Matendo 16 23 mpaka 25. Matendo 16 23 hadi 25.
Matendo ya Mitume 16:23 hadi 25.
Ndio?
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Aha.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Aha.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Aha. Ndio? Aha.
25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26.
Aha, msoma?
26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Wow. Wamepigwa, wamefungwa mikono na miguu kwa gereza. Wakaona kwamba kutoka hapa haiwezekani, kutoka hapa ni ngumu. Tunaambiwa kwamba nao walipoanza kumwomba Mungu na kumsifu, maana yake na kuimba nyimbo za kumtukuza na kumshukuru, Bwana akaagiza malaika chapo akaenda kumchukua. Magereza milango ikaachia kwa sababu ya shukrani. Ukija kuona hapo utaona kwamba tunaambiwa kwamba na wafungwa wengine walikuwa wakifanyaje? Wakiwasikiliza. Kuna wakati ambao tuliwahi kuandaa ibada ya shukurani, alafu kuna baadhi ya watu hawakuja, wakasema kwamba kwa wanaoshukuru ni wale waliotendewa, acha wao wengine waliotendewa ndo wakashukuru, mimi Mungu hajanifanyia lolote, acha wao waliotendewa Mungu ambao aliwapa hizo fedha na huo ana utajiri wao, acha wao ndo wakafanyaje? Ndo wakashukuru. Mimi Leo Mungu amefanya hajafanya, ametenda hajatenda, mshukuru. Kwa maana unavyoshukuru anakufanyia zaidi. Na unavyoshukuru jua kwamba unaingizwa kwenye system ya utendaji wa Mungu. Maana yake Mungu atatimiza ya kwako, lakini kwa mapenzi yake. Usitegemea kwamba Mungu atakupa haja yako kwa mapenzi yako binafsi. Unakuwa ukamwomba Mungu, Mungu naomba haria, alafu Mungu anakupa toyo. Kwa nini? Kaona kwamba wewe ukiingia kwenye haria, badala ya kufurahia, cha kwanza utakuwa maskini zaidi mwenye gari, na utalipaki nyumbani mara nyingi kwa sababu hauna mafuta ya kuweka. Kwa chukua kwanza ya ambao mafuta kwanza ya 5,000 ya 10,000 ni karibia full tank. Ili ukishamaliza hapo utakuja level hii.
Siku zote Mungu anafanya hata kama ni kwa udogo, mshukuru. Huenda kuwa umemwomba kazi, amekupa tenda ya muda mfupi. Mwambie kwamba Mungu asante, kwa maana najua kwamba baada ya tenda hii, tenda nyingine Mungu inakuja. Najua baada ya hapa kazi nyingine inakuja. Naongea na watu ambao wanapenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Naongea na watu wenye moyo wa shukurani.
Amen.
Nisikilize kitu kimoja. Mungu amedhihirisha ya kwamba kila anayemtukuza au kumshukuru anaketi katikati yao. Tukaambiwa Mungu uketi katikati ya sifa. Lakini kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13 utaona kwamba Mungu alishuka katika lile wingu kwa sababu ya walokuwa wakimsifu na kumshukuru. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5.
Mambo ya Nyakati wa Pili 5
Mstari wa 13.
mstari wa 13.
Ndio.
Neno la Kristo linasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja.
Ndio. Hebu rudia tena.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
Wenye panda na wenye nini? Na waimbaji wakawa kama nini?
mtu mmoja
Kama mtu mmoja. Maana yake mpiga kinanda na mwimbaji wakawa mtu.
mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana.
Sauti gani?
Sauti moja
Ya kufanyaje na nini na nini? Viwili, kumsifu na kumshukuru.
ya kumsifu kumshukuru Bwana.
Kumbe sifa bila shukrani ni uongo. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana hapo ndio unafanya mazoezi ya usifu. Ndio mtumishi.
Anasema nao wakipaza sauti pamoja na panda
Wao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana.
na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema
Okay, matoazi yalikuwa ni gitaa. Haleluya.
Amen.
Gitaa kwa inaitwa ambalo mnaita gitaa la bass, gitaa la solo, marizi, matoazi. Vipi kulikuwa kuna panda, kulikuwa kuna ngoma, kulikuwa kuna matoazi ya Elisha, kulikuwa pia na kinanda. Kumbe hawa watu wao walianza kwanza kumsifu na kumshukuru, na vyombo vilikuwa vinapigwa vyote kwa ustadi kama tunavyopiga hapa ndani. Vigelegele basi wa Yesu wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye madhabahu yetu mimi ndo nimeona kwamba ni praise ya kwanza. Elisha, hebu simama juu. Kwa ngapi umemwona Elisha? Ha? Nyosha mkono kama umemwona Elisha. Kwenye mkono wake ameshika nini na nini?
Notebook
Nini? Notebook na nini?
na kalamu.
Na kalamu. Kama mtumishi. Mimi hii ndo praise ya kwanza kuiona ambayo inaandika na ina daftari. Ndo praise ya kwanza ya. Lakini ni watu ambao ni moja kati ya mfano mzuri kwa kwamba hawa sio praise tu, bali ni watumishi wa Mungu.
Oh yes.
Ukikuta kitu ambayo inaitwa praise team, jua kwamba praise team na ibada ni vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani praise team ni ya na ibada ndio maana utashangaa kwamba baada ya praise team kumaliza, wewe tu basi makanisa yote, utashangaa praise wote wanapita kule nyuma, utawakuta nyuma ya kanisa kule wanapiga story, wanachati au wanakula, au ndio muda ambao wanaenda kwa madukani wanakunywa soda. Nikikaribia ile muda mwisho mwisho wa ibada, shangaa wanarudi mmoja mmoja, anataka mpige kinanda, anashikashika hapo kinanda wewe. Alafu mpiga drums anakaga maeneo pale mwishoni mwishoni pale kama Robert Voka vile. Anawinda winda tu, kisia tu basi kwamba wewe ni mfalme huyo. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya praise team watumishi. Na ndio maana naweza nikakwambia kwamba praise team yetu ni kati ya praise team ya kwanza ambao wao watakuwa ni matajiri, watakuwa waliofanikiwa, watakuwa ni wenye upako. Kwa sababu ibada na wao ni kitu kimoja.
Sasa angalia, tunaambiwa kwamba hao wote wao wakawa ni kitu kimoja. Wakaanza kuimba nyimbo za kusifu na kumshukuru. Tukaambiwa kwamba hivi, panda ilikuwa ikipigwa, toazi ilikuwa ikipigwa na kinanda kilipigwa,
Wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Ndipo nyumba ikafanyaje?
Ikajawa na wingu.
Wow.
Naam, nyumba ya Bwana.
Wow. Basi kumbe ile nyumba ya Bwana mpaka ijae na wingu la uponyaji, wingu la neema. Unapomsifu tu na kumshukuru Mungu, wingu linashuka lenyewe. Ndio maana hapa kwetu sifa na shukrani moja kati ya first priority. Wewe ni mbunge, ni waziri, ni bosi, una kampuni yako, lazima ukija hapa usimame usifu. Kama hutaki, shomo dake, nenda huko mbele. Tukiingia hapa ndani wote, sisi ni wake wa mtu mmoja. Sikia, angalia Dedesa, angalia. Kwa hiyo prophet, mimi ni mke. Wewe ni mke. Kwa wakati huo bado kwa sasa mke bado ni mchumba wa mtu. Ni fiancé wa mtu wewe, ni Victor. Jackson, wewe ni nani? Ni mchumba wa mtu. Waswahili wanasema kama ni pisi ya mtu. Haleluya. Kwa maana amesema kwamba bwana harusi ametangulia kwa mbinguni kutuandalia makao. Bwana harusi ametangulia kutuandalia makao. Kumbe leo kila mmoja amekaa huku anasubiria kuvaa pete mbili. Ishmaeli utavaa pete mbili, ya uchumba na ya nini? Na ya ndoa. Kwa ile siku ya mwisho Elisha mwenyewe utamwona kwamba leo amepiga suti, lakini siku ya mwisho anavaa shela. Bibi harusi anapokelewa na Bwana. Hebu kila mmoja sasa kama mimi ni bibi harusi. Na grade ni haki yako kusema hivyo, usiogope na Elisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa angalia, baada ya wao kuanza kumsifu na kumshukuru Mungu, tunaambiwa kwamba hivi wingu likashuka. Kumbe leo njia rahisi ya kushusha wingu hapa kanisani ni kufanyaje? Kusifu. Kumbe hiyo tarehe 11 ambayo tumeandaa tamasha, kongamano, ibada ya kusifu na kuabudu, ni siku ambayo tunakuja hapa tunasifu na kuabudu tu. Baada ya hapo tunakwambia Mungu akubariki, umefunguliwa. Prophet, mbona haujatuwekea mikono? Peleka mikono yako huko. Mikono ya Yesu tayari ishamaliza. Usinifanye mimi nani nimsaidie Mungu kazi yake. Mungu kazi yake anaifanya mwenyewe. Prophet, tu prophesy kidogo tu. Prophesy. Mzee wa siku amekuja hapo, mimi nimsaidie kazi nini? Hebu imagine ya kwamba eti wewe kazi yako ni kurukaruka tu, kusifu sifu tu Mungu na kushukuru. Yaani unajua kwamba kushukuru iko sehemu tatu. Kuna kusifu Mungu, kuna kushuhudia na kuna maombi ya shukrani. Sasa hebu imagine kwamba tu nakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili. Jamani, cha kwanza wingu linashuka, Mungu anakuzidisha, Mungu anakuongeza, Mungu anakutukuza. Mbona ni kazi rahisi tu jamani, jamani. Hivyo unajua kwamba jamani, maisha ya kiroho ni formula tu. Yaani ukijua formula umetoboa. Kama tunaambiwa kwamba tu basi kusifu, kumtukuza, kumshukuru, tayari wingu likashuka. Nikuongezee moja. Unapomshukuru Mungu anakuzidisha na kukutukuza. Andika yote. Anakuzidisha, anakutukuza. Yeremia 30:19. Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 19. Anakuzidisha, anakutukuza. Hebu soma mtumishi.
Naomba nimalizie 14 kwenye Nyakati wa Pili tuliosoma.
Hebu oh, ndio malizia.
Anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Wow. Powerful. Hebu piga vigelegele kwa Yesu.
Kumbe tumeelezea maelezo ambayo hata hatukuyasoma. Ndio maana nimekwambia kwamba hata kumsaidia Mungu tena, kwa nini nimsaidie Mungu? Angalia, tuliambiwa kwamba kwa sababu wao walimshukuru na kumtukuza. Tuliambiwa kwamba siku hiyo hata makuhani wenyewe walitamani wenyewe kwanza waprofesai. Unajua kwamba hata mwenyewe atamani kwamba huyu mtu jamani lazima avuke. Pepo ambayo limemfunga mtu lazima litoke. Roho ambayo iliyomzuia lazima. Lakini tuliambiwa kwamba hivi siku hiyo hata makuhani walishindwa kusimama kwa sababu gani? Ya lile wingu ilikuwa ni kubwa. Oh God. Kumbe shukrani ni jambo zuri. How sweet it is. How simple it is. Kwa jamani ni kazi simple. Jua kama hivi, haya, kufunga na kuomba umeshindwa, kusoma Biblia umeshindwa. Basi shukuru utendewe. Mlimani haupo. Kwenye ibada njoo basi, kwenye ibada ya sifa njoo sifu, rudi Mungu akutendee. Very simple. Prophet, mimi tumbo langu nikifunga tu basi tumbo linawaka moto hivi. Basi acha kufunga. Njoo basi kwenye ibada ya shukrani. Mshukuru kama jamani Mungu asante kwa maana mpaka leo mimi ni mtu mzima siwezi kufunga, ila Mungu kukusifu naweza. Bwana nakutukuza, asante Yesu. Anakutendea. Au tunaambiwa mpaka makuhani walifanyaje? Walishindwa kuhudumu. Sio kwamba hawakuhudumu, huenda kuwa walijaribu, lakini Biblia imesema walishindwa. Maana yake utamkuta hata mpaka ule ambaye alikuwa anayehubiri, kwa yule ambaye alikuwa anayetamani kuprophesy siku hiyo, anatafuta kuprophesy, anataka kuprophesy lakini hawezi. Anatafuta nini? Hawezi. Kumbe na yeye pia siku hiyo Bwana alimchanganya katikati ya lile wingu, akaanza kufanya vitu vikubwa. Haleluya. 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 Kitabu kimoja ngoja ninakutafutia hapa. Hebu kila mmoja tusome kitabu cha Zaburi 135 kabla hatujasoma hiyo Yeremia. Kwa sababu hichi ambacho tumekisoma kwamba siku hiyo kwamba kwa sababu ya lile wingu hata makuhani walishindwa kuhubiri. Mpaka makuhani siku hiyo wao walishindwa kuhudumu. Kwa nini? Maana yake na wao pia walijichanganya kwenye lile wingu. Ndio maana huwa siku Mungu asiponiambia kwamba kaa huko ndani jiandae utoke muda wa ibada, utashangaa muda ambao nakusifu na mimi nipo kule nyuma au nipo huku na mimi namsifu Mungu. Kwa nini? Kumsifu Mungu sio kazi ya waumini. Kumsifu Mungu ni kazi paka ya makuhani. Ile vile kwamba jamani gwara gwara gwara, unasema huyu prophet anajirahisisha mbona? Unajua kwamba kwa prophet yani after now huyu prophet na masuti yake utamkuta muda ambao ni wa kuabudu niko huku chini. Wewe ni mfalme wa wafa. Yesu wangu. Prophet anakaa chini. Na ile suti analala chini. Wewe, mimi siwezi fanya ule ujinga wewe. Mimi hapana. Mimi kama ni muda ambao nakuabudu nitachukua kama ni mtandio wangu na uweka hapa chini napiga magoti. Wewe ni mfalme Jehova uhai. Utalia hapo unafiki baada ya haina matokeo yoyote. Mungu akiingia kwenye wingu, jichanganye, ingia katikati ya wingu na zama huko, acha usistadu, acha ubrother man. Wewe boy, you are a boy. Hamna brother man huko ndani. Wewe ni binti ya Mungu. Yaani unajua kwamba mimi nikienda mbele za Mungu sisema kwamba Mungu mimi ni mwanaume eti. Unajua eh? Mimi Mungu hata kama akiniita baby girl wake fine, I'm okay. Sawa ji? Inapaswa kwamba ni hebu jiandae tarehe 11 ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Sema kwamba siku hiyo kuna tiles hakuna tiles. Ni katikati ya wingu, ni katikati ya uwepo, nitajichanganya. Kwa wakati mkiwa mnaabudu leo ilikuwa kuna powerful worship. Mimi kwa wakati na worship wenyewe nilipiga magoti pale ofisini. Nikaanza kuomba, nikashindwa kujizuia, nikasema kwa sababu gani naomba huku ndani? Ngoja niende kule kule nikajichanganya. Muda nafika hapa na nyie robanyi. Wasami. Ndo akakata wingu.
Shukuru. Huu mwili ni wa kwako. Hii nguo nilovaa ni pamba tu, zinalimwa, ni ya kwako. Nitalala nao chini, lakini kesho utanipa nyingine. Leo utaitunza hii. Mungu anasema, huyu Elisha anaitunza hiyo, akainua mpaka mwakani. Anasema eti kwamba akainua mpaka mwakani. Kama Mungu alitaka umshukuru na hii leo, uigaregaze chini ili akupe nyingine mpya. Anakunyima mpya kwa sababu ya kwamba umeitunza ile old uliyoiona ni mpya kwako. Mimi hata kama nikivaa nguo ya Justine hiyo, muda ambao ni wa worship, Mungu akanibananisha wewe. Kujizuia siwezagi. Mungu nakushukuru. Acha wanadamu waseme kwamba prophet yukoje huyu, prophet huyu ajabu, fine, lakini najua anachokitafuta. Namlilia mwanaume wangu Bwana. Mbona wewe leo tu ukiambiwa tu basi kwamba don't communicate with me, achana na mimi, sitaki mashana na wewe. Prophet, nimepigiwa leo nikasema kwamba hataki kuongea na mimi tena, nampigia hapo simu yangu leo ni siku ya tatu. Prophet niombe, nimekata tamaa mimi. Mimi ya maisha mahusiano amenichosha mimi. Bora niachane naye. Prophet niombe anirudie. Wewe bora niachane naye, Prophet niombe turudiane. Hapo hapo. Wewe unailia mapenzi na mimi namlilia Mungu, ipi bora? Kwenye mapenzi mnalia vizuri kwa sauti nzuri. Kumlilia Mungu. Mama ni mfalme wa wafalme, simba wa Yuda. Utamkuta kuna lingine bila hata aibu. Hivyo unajua kama mimi nawashangaage. Kuna watu wengine kweli unajua kwamba Mungu kuwaita ni kondoo, kwa wengine sio makondoo ni mabeberu. Utamkuta mtu kuna worship, kuna kuabudu kubwa, Mungu anatenda, anaongea kwa viwango vikubwa. Yaani unajua kwamba kila mmoja amesimama, kila mmoja mikono juu, kuna wengine amepiga magoti, unakuta mwingine Simba wa Yuda, Yesu tawala. Huku Roho anasema, Yawe ni Bwana. Yesu. Haleluya. Simba. Akisikia tu kama ni pepo moja limelipuka. Simba wa Yuda, Yesu tawala. Anaangalia pepo haoni vizuri. Wa Yuda, Yesu tawala. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, shindwa, shindwa. Wa Yuda. Na uhakikishie kwamba mbingu sio ya mjomba wako. Hauwezi kufaidika nayo. Hauwezi kuona ikiwa na matokeo na wewe. Hebu amua kwamba ni wakati wa shukurani, ni wakati wa kumtukuza Bwana. Hebu amua kuwa binti mwenzangu kwa Bwana. Victor mwenyewe amekubali kwamba ni bibi harusi. Ni mke wa mtu hapo alivyo, msimuone hivyo. Ni mke wa nani? Wa Yesu. Kwa sababu gani usimsifie mume wako? Hebu kwanza leo zile sifa ambazo unazompaga kwamba honey you are my lotion, yani without you I cannot live, yani wewe jamani, wewe yani jamani, hata kama maji mbona Kilimanjaro hayo matamu bila kukuona wewe, nikikuonaga tu basi wewe jamani, hata jamani Fanta Orange inakuwa na sukari nyingi zaidi ya kawaida, yani jamani kwenye ile glasi yangu, yani bila kuongea na wewe baby, yani mimi kabisa yani sipati chochote. Hebu amua ile sifa unampa mtoto wa watu ambao labda kama ni lizinzi, ni liongo, hebu mpe ile ule ambaye ni mtakatifu wa watakatifu, ni mkuu wa wakuu, ni mfalme wa wafalme. Mwambie unastahili wewe, wewe ni mzuri sana, wewe ni mkuu sana, wewe unatupenda sana, wewe unanijali sana, dunia nzima hakuna kama wewe. Wewe mfalme wa wafalme, wewe ni chakula changu, wewe ni uzima wangu, wewe ni fedha yangu. Huyo mtoto watu akupi fedha. Huyo bosi wako jamani akupi fedha. Nikwambie kitu kimoja. Leo inatokea changamoto kidogo kazini, unafukuzwa kazi. Kwa sababu gani? Wewe unamwabudu bosi. Unaona kwamba jamani, jamani bosi asante. Bosi amenipendelea wewe. Mimi ukinitendea zuri sikushukuru hata sana. Nasema tu basi asante, Mungu akubariki.
Sitaki nikupe mapembe. Alafu nikienda kwenye magoti, Baba nakushukuru, umeniinulia huyu mtu, amenibariki, amenivusha. Bwana mbariki mwenyewe. Nakushukuru mwenye uweza, nakushukuru Omega wangu, nakushukuru Alfa wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Hauna pesa, amekupa leo saa nzuri unavaa. Mungu asante, sina pesa lakini nayo nini? Kuna mwingine anavaa saa cha Bukujero. Nasema jamani, kila saa unamkuta yuko hivi. Cha Bukujero. Lakini amshukuru nayo Mungu. Wewe Mungu anakupa saa hata ya 25,000, ya 60,000, ya laki na nusu, ya 200,000. Sema Mungu hujanitendea lolote, sina pesa. Nini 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 we. Shame upon you. Kuwa mtu wa shukrani kupita kawaida. Watumishi wa Mungu, kuwa mtu wa shukurani. Watumishi mnaotutazama, wewe pastor, wewe mchungaji, wewe askofu, young prophet, nakwambia hivi, msifu Mungu. Mibishop utakuta na watu ambao kanisani akija bishop hilo. Alafu baada hapo atakuja kusema kwamba kanisa siku hizi mnajua kwamba nyinyi vijana wa siku hizi hamsifu. Mimi nikiwaga kijana nilikuwa naruka sana kwa Yesu. Leo amekuwa mwanaume mwenzake Yesu, ndio maana ameacha kumsifu. Ndio maana wengi wanainuka, anafika mahali fulani anakwama. Kwa nini? Anaanza kushare utukufu na Mungu. Leo utashangaa mtumishi akiwa mdogo, Mungu akitenda, kila mmoja anasema mtukuze Mungu aliye juu, mtukuze Mungu anayeweza. Mtumishi akiongezeka akiwa na watu kama 1000 tu, Mungu wa Nabii Cornelius akutendee leo. Mungu wa nabii atafanya. Namshukuru Mungu wa nabii. Wewe Mungu wa mbinguni umemwacha wapi? Iko siku nabii anakufa, Mungu wake atabakia na wewe. Watakapata ile neema yake ni wale ambao wako karibu. Kwenye Wafalme wa Pili 2:12, kwa aliyepata neema ya ile ni Elisha, alikuwa yupo naye karibu. TB Joshua leo amekufa, ambapo dunia nzima ilikuwa imemgeukia TB Joshua. Angalia, aliyechukua neema na John China Magaya. Hao wengine wote, kina Cornelius wote, alikuachia neema. So vibaya kuita. Utaita, okay, nilishafundisha pia juu ya spiritual father. Utaita muda ambao kweli umekwama, sema Mungu baba yangu nivushe hapa. Kuna muda kweli ambao kuomba hauwezi. Uko kwenye wakati mgumu, unaona kwamba kwa maombi yako kuvuka haiwezekani, kutoka haiwezekani. Sema Mungu wa madhabahu ya MGP nivushe. Mungu wa Prophet Cornelius baba yangu wa kiroho nivushe. Lakini isiwe ni system yako ya maisha. Leo kuna watu mpaka tayari wamesahau kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Akiumwa na kichwa, Mungu wa baba yangu. Akifanya hivi, Mungu wa baba yangu. Akifanya hivi, Mungu wa baba yangu. Wewe mkana Mungu wa baba yangu. Mungu wa baba yako kuna vitu vingine hawezi. Sijui kama unanielewa wewe. Kuna viwango vya kiutendaji wa Mungu wa kila mtu. Leo utasema kwamba Mungu wa baba yangu nipe wateja 10,000. Baba yako mwenyewe ana neema na ni watu watano. Unapata wapi watu 10,000? Ita Mungu wa mbinguni ana watu zaidi yao. Shukrani. Na kufundisha namna ya wewe kuweza kujitegemea. Leo unaye prophet yuko hapa, sitaishi milele, sitakaa na wewe milele. Washangaa mwakani Mungu labda kama ananituma London, anaambia enda huko London anitumikie. Unabaki wapi? Mungu anamuinua mtumikie kama ni mchungaji. Kwa sababu Mungu mchungaji wangu. Mchungaji yani anakutenga. Ukiita Mungu mchungaji wangu unatengwa kiti chekundu kule nyuma. Hiyo iko prophetic tu. Faida nyingine ya shukrani, unatukuzwa na kuzidishwa. Lakini tulisema kwamba kabla ya hiyo Yeremia 30:19 tukasema kwamba tusome kitabu cha Zaburi 135 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mtumishi wa Mungu, hebu soma.
Zaburi 135 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndio mtumishi.
Haleluya, lisifuni jina la Bwana.
Aha.
Enyi watumishi wa Bwana sifuni.
Angalia. Enyi nani?
Watumishi wa Bwana sifuni.
Kuonyesha kumbe kwa wakati huo hii tabia ya watumishi kuwa ya kwamba wao ni wale unakuta huku praise wanaruka, Praise kama Queen akiwa anatuimbisha kwa tunaenda hivi. Utamkuta bishop anafanya. Yeye kutingisha mwili ambao yani amtingishie mume wake, mwanaume wake, anaogopa, anaweka hivi. Hebu kina dada maringo mnafanyaga fanyaga hivi kwa wale watu. Muonyeshe ile huyo Yesu. Amekupa huo mwili ili umsifu. Sawa Beatrice? Ili ufanyaje? Umsifu. Tunaimba kule tunaringa ringa. Tunaringa ringa, utamkuta kuna kidada kimoja akiwa huko klabu anakufungia ka kitenge au sweta hapa. Yaani ni mwendo wa hivi. Akija kwa Yesu tunaringa ringa. Tunaringa ringa. Tunaringa ringa. Tunaringa ringa. We. Mungu atakachukua ako ka kiuno katakosa kiburi. Hautakuta kiuno hicho ambacho kinaringa kumsifu Yesu kwenye kazi nyingine kiko active. Kiko active. Nikwambie ukweli ili uweze kujua kwamba namna gani unamsifu Mungu. Mungu amekupa mwili mzuri, amekupa mikono leo, amekupa miguu leo. Msifu. Mshukuru. Anasema enyi watumishi wa Mungu, sifuni. Unajua kwamba imewekwa sifuni alafu nukta. Yaani hii sifuni imetengwa, iko yenyewe. Sifuni watumishi wa Mungu. Kumbe basi watumishi wa Mungu ni watu ambao hawasifu. Kuna wakati fulani niliwahi kuona ulikuwa kuna mzozo fulani hivi mtandaoni kwa kwamba kwa wao wanasema kwamba kama mtumishi anaingia muda ambao praise ndo wanaomaliza, na praise na wao pia wanamaliza na session yao, na wenyewe pia wanatoka nje kwenda kumshukuru Mungu. Je, praise wanakosea?
Hapana.
Hawakosei. Mchungaji siku yote tu basi, yani unamkuta kwamba amekaa tu basi ofisini, aliombi, afanye lolote, amekaa tu basi anasubiri muda wa praise wamalize, naye anakuja. Kwa kwamba nini? Wa kurukaruka wa kumsifu Mungu ni hao kwao. Mimi